Yesu asifiwe, mtazamaji wa CCWC Media. Mimi naitwa James Madinda kutoka hapa Calvary Assemblies of God. Leo ni siku ya 18 kwenye maombi yetu ya siku 30 ya mfungo, na kiukweli watu wanazidi kubarikiwa na wanazidi kumuona Mungu. Kama hujafanikiwa kufika mpaka dakika hii, tunakushauri na tunakuambia tu watu wanazidi kupata baraka na wanazidi kufanikiwa. Kama una mpango wa kukosa, naomba hiyo mipango uifute, hizi siku zilizo chache uweze kushiriki haya maombi. Kiukweli leo tulikuwa tunaombea walimu wetu wa Sunday School, yani kwa wakubwa na kwa wadogo. Na hapa nipo na aliyekuwa kiongoza maombi yetu kwa siku ya leo tarehe 19 mwezi wa kwanza. Karibu madam. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa madam nani?
Naitwa Madam Faraja, Faraja Lukungu.
Ndio.
Ni shemasi wa CCWC.
Ndio. Ndio.
Ni kiongozi wa maombi ya leo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025.
Safi kabisa. Kiukweli nimefurahia na nimebarikiwa sana siku ya leo kutokana na namna ambavyo tulikuwa tukifanya maombi na tukiwakabidhi walimu wetu wa Sunday School mikononi mwa Mungu.
Amina.
Walimu wetu kiukweli kuna watu wanasikiliza na wamekuwa wakisikia mara kwa mara walimu wa Sunday School, lakini hawana ufahamu wowote kuhusiana na hawa walimu, na tutatamani utuelezee vizuri kwa kina huyu mwalimu wa Sunday School ni nani na kazi zake ni zipi, si ndio? Kabla ya yote tunaomba kwanza utuambie tu kiufupi mwalimu wa Sunday School anatakiwa kuwa na sifa zipi? Tuzijue sifa za mwalimu wa Sunday School kwa wakubwa na kwa wadogo pia. Karibu.
Okay, asante. Mwalimu wa Sunday School kwa wakubwa na wadogo, cha kwanza kabisa ni mwalimu ambaye anatakiwa awe na hekima, awe na maarifa na pia awe na ufunuo. Anapokuwa na ufunuo, ina maana ataweza kuwafundisha watoto wetu vizuri kwa upande wa Sunday School na ya watoto, na ataweza kuwafundisha wakubwa vizuri ambao ni washirika kwa upande wa Sunday School ya wakubwa.
Safi kabisa. Umeelezea vizuri sifa za hawa walimu wa Sunday School kwa wakubwa na wadogo, lakini pia tunaomba utuelezee kwa ufupi sana, unaonaje au wewe nini maono yako yapoje kwenye habari ya ukuaji kimaarifa, yani ukuaji wa kimaarifa kwa washirika wetu wa CCWC?
Kwa washirika wa CCWC kwa ukuaji wa kimaarifa na waona wako vizuri sana kwa hapa kwetu Calvary Assemblies of God, kwa sababu tunaona wakiwa na ufunuo mkubwa kwa kadri tunavyozidi kuwaombea. Kama leo tulikuwa tunawaweka kwenye maombi na tulikuwa tunazidi tu kuchochea, wako vizuri na kimaarifa wako vizuri, na tunachoomba ni zaidi kwamba Mungu aendelee kuwakuza wazidi kuwa na ufahamu zaidi, ili waweze kuwasaidia watu wazima na waweze kuwasaidia watoto wetu.
Safi kabisa madam. Lakini pia wakati tunazungumza umeongelea habari ya kuwachochea waendelee kutupa kile chakula ambacho tunatakiwa tukipate, tunachokistahili, si ndio?
Amina, amina.
Sasa nimepata wazo moja hapa. Unaweza ukatuambia umuhimu wa maarifa kwa maisha, kwenye maisha ya muamini?
Ya kwenye maisha ya muamini lazima awe na maarifa, kwa sababu na leo hii tumeona neno la Mungu likisema kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa gani tunayoyahitaji? Ni haya maarifa ambayo yatatufanya tuendelee kukua zaidi. Unapokuwa na maarifa, ina maana utalifanya neno la Mungu liwe katika maisha yako, utaliishi. Kwamba unavyosoma kwenye Biblia ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako halisi. Hivyo tunawafundisha watoto wetu wazidi kuwa na maarifa, na sisi watu wazima wazazi wao tunapokuwa na maarifa yatatusaidia kuwafundisha watoto wetu pia tukiwa majumbani.
Kiukweli madam umenijibu mpaka nahisi kubarikiwa sasa.
Amina.
Amina. Swali nyingine unaweza ukatuambia, mimi hata nikitoa mimi tu, Biblia imeandika neno liwe kwa wingi ndani yetu.
Amina.
Kama shemasi, maana nataka nikuite sasa mwalimu wa Sunday School. Kama shemasi, kutokana na Biblia ilivyotuagiza kwamba neno liwe kwa wingi ndani yetu, unaweza ukatuambia ni njia zipi ambazo mtu anaweza kazitumia mpaka ili neno liwe kwa wingi ndani yake, njia ambazo anaweza kazitumia?
Amina. Neno la Mungu linasema, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndio.
Kama Mungu anasema hivyo, ina maana kuna mahali amesema bidii. Tuweke bidii ili maisha yetu yawe vizuri, kwamba CCWC wanapenda sana kuweka mikutano. CCWC wana seminars tofauti tofauti kwa watumishi tofauti tofauti. Hivyo basi washirika wanapokuwa kila muda wanakuja kusikiliza zile semina, na ina maana itawapelekea kusoma sana neno la Mungu.
Ndio.
Watakaposoma neno la Mungu ndivyo ambavyo maarifa ya kimungu yatajaa ndani yao, na ndivyo ambavyo bidii hiyo ya kusoma neno la Mungu itawafanya waje kanisani siku zote, Katika muda uliopangwa.
Ndio.
Mfano CCWC tuna huduma mbalimbali. Jumatano tuna huduma ya saa 10 tupo kanisani tunakutana, Ijumaa tunakutana, Jumapili tunakutana. Kwa hiyo hizo siku zote ndo zitamsaidia mshirika kuwa na maarifa zaidi na atazidi kutengeneza bidii ambayo italeta matunda katika maisha ya mwamini.
Amina.
Amina. Mwamini atapata matunda hayo yatakayomsaidia kuishi vile ambavyo Yesu Kristo anatamani tuishi.
Safi kabisa.
Amina.
Nasikia mpaka kubarikiwa sasa, hii ni ibada kabisa. Sawa.
Amina.
Kuna swali moja nimepata hapo wakati unazungumza. Umeongea habari ya kuja kanisani, lakini pia umezungumzia habari za kusoma neno la Mungu, si ndio?
Kusoma neno la Mungu.
Naomba tuongelee kwenye maombi. Maombi. Hivi maombi yanaweza akawa mbadala wa maarifa?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Kivipi?
Maombi yanaweza akawa mbadala wa maarifa kwa sababu gani? Tunayemuomba ni Mungu wetu aliye hai. Tunapokuja kukutana kanisani kuomba, tunamuomba huyu Mungu ambaye anasikia. Ina maana kama anasikia, ana uwezo wa kutubadilisha vile tutakavyo na kuzidi kuwa na maarifa ya kikanisani na maarifa ya nje ya kanisani. Kana kwamba tukiwa kazini tutakuwa vizuri kimaarifa, tukiwa nyumbani tutakuwa vizuri kimaarifa, tukiwa kanisani tutakuwa vizuri kimaarifa. Hakuna mahali ambako patwaya, kwa sababu tu tuna maarifa kwenye akili zetu. Ili tusiangamie katika hayo, yatupasa tuzidi kumtafuta Yesu Kristo siku zote, usiku, mchana, asubuhi, kila mahali tutakapokuwa.
Aya. Kiukweli madam, kila jibu utakalonipa najisikia na kuwa napata maswali mengi sana ya kukuuliza. Lakini kutokana na muda tulionao, naomba nisikuulize maswali mengi, niishie hapa. Lakini kabla ya kuondoka, naomba unisaidie kuniambia, tukisoma Biblia, Biblia kuna mahali imeandika very clear, ikasema kwamba tukifundishana na kuonyana kwa zaburi, si ndio? Biblia inazungumzia habari ya kufundishana na kuonyana kwa zaburi. Je, hii ni kazi special kwa ajili yenu tu walimu wa Sunday school au ni ya kila muamini?
Hiyo ni kazi ya kila muamini. Ina maana vile walimu wa Sunday school wanavyokuwa wanatufundisha itatufanya tuonyane kwa upendo. Tuonyane sisi kwa sisi na tusaidiane sisi kwa sisi, kwa sababu tayari tunao ule mwili wa Yesu Kristo ndani yetu. Ina maana mimi kukuonya wewe itakuwa ni vizuri, kwa sababu nimelijua neno, nimelisikia, na wewe umelijua na umelisikia. Umejua hapa tunapoonyana, hii yote tunataka tuujenge mwili wa Kristo.
Ndio. Kwa hiyo hiyo kazi ni ya kila
mwamini. Ya kila mwamini. Lakini sasa kikubwa zaidi, ndio maana leo tuko tunawaombea walimu wetu wapate yale maarifa zaidi.
Ndio.
Yale maarifa watakavyoyapata huko watakuja kutufundisha. Watakapotufundisha tutakuwa imara sisi na walimu wetu. Ina maana wanafunzi tutafuzu na walimu wetu watafuzu.
Sawa. Basi mimi naona sasa nimefikia tamati ya maswali yangu, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani kuendelea kuvijua kwa kina, lakini kwa leo tunaomba tuishie hapa, si ndio? Madam ulizungumza, kesho tunaombea maombi ya nini?
Kesho tunaombea maombi ya umoja wa kanisa.
Oh my goodness. Kesho kwa tuna shughuli ya kuombea umoja wetu,
umoja wetu kanisani, sisi kwa sisi. Yeah.
Okay. That's a very good blessing.
Amina.
Basi mtazamaji wa CCWC, barikiwa sana. Hii ilikuwa tu ni kipengele kidogo cha kumsikiliza shemasi wetu aliyekuwa akituongoza kwenye maombi ya leo siku ya 18 kwenye mfungo wetu wa siku 30. Usipange kukosa siku ya kesho. Kesho itakuwa siku ya 19 if I'm not mistaken, na tutakuwa tunaombea umoja wa kanisa letu la CCWC. Karibu sana na Mungu akubariki. Mimi naitwa Madinda. Thank you.